Ukraine imetolea wito Urusi kuruhusu usambazaji wa misaada ya kiutu katika mji wa Mariupol na kuwaachia raia kuondoka katika mji huo uliozingirwa ambao Rais Volodymyr Zelensky anasema umeteketezwa kwa mabomu ya Urusi. Silvia Mwehozi ameendelea kufuatilia yanayojitokeza na hii hapa ni taarifa yake.
Maafisa katika mji wa bandari wa Mariupol ulioko katika bahari ya Azov ambao awali ulikuwa na wakazi takriban 400,000 wanasema hivi sasa hauna chakula, madawa, umeme na maji. Katika hotuba yake kwa bunge la Italia aliyoitoa leo kwa njia ya video, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema hakuna kilichosalia mjini Mariupol. Ameongeza kuwa hii leo vikosi vya Urusi vimedondosha mabomu makubwa mawili katika mji huo, ingawa hakutoa maelezo zaidi ya uharibifu, vifo na majeruhi. Zelensky amedai lengo kubwa la wavamizi ni kuuteketeza mji na kuugeuza majivu katika ardhi iliyokufa.
І з тиском на Росію, щоб вона припинила жорстоку війну.
Zidisheni shinikizo kwa Urusi ili iweze kukomesha vita hii mbaya.
Дорослих, тисячі поранених, десятки тисяч зруйнованих родин, сотні тисяч зруйнованих
Watoto 117, maelfu ya watu wazima, maelfu wamejeruhiwa, maelfu ya familia zimeharibiwa, mamilioni ya nyumba tayari zimekimbiwa, na hilo lilianza na mtu mmoja.
вже мільйони домівок. Все це з однієї людини.
Rais Zelensky amesema unahitaji kumzuia mtu mmoja ili kuokoa mamilioni, wakati akitoa kilio chake kwa wanasiasa wa Italia kuzifungia mali za Urusi ikiwa ni pamoja na kutaifisha bidhaa zake za anasa, akisema ni muhimu kumzuia Rais Vladimir Putin. Kiongozi huyo wa Ukraine pia amefanya mazungumzo na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis, ambaye amemtia moyo kwa jeshi la Ukraine kupigania uhuru wake. Hayo yakijiri, Urusi imesema ingependelea mazungumzo ya amani na Ukraine kuwa yenye tija baada ya duru kadhaa za mazungumzo ambayo hayakuzaa matunda. Rais Zelensky amerejelea wito wake wa kufanya mazungumzo ya ana kwa ana na Putin. Amedokeza kwamba yuko tayari kulizungumzia suala la hadhi ya Crimea, rasi iliyonyakuliwa na Urusi na majimbo yaliyojitenga yanayoungwa mkono na Urusi huko Donbas, akiongeza kuwa makubaliano yoyote yatapitishwa katika kura ya maoni ya Ukraine. Na Umoja wa Mataifa umesema zaidi ya watu milioni 3.5 wamekimbia Ukraine. Taarifa iliyotolewa hii leo inasema zaidi ya watu milioni 10 ambao ni zaidi ya robo tatu ya idadi ya wakazi katika mikoa inayodhibitiwa na serikali kabla ya uvamizi wa Februari 24 hivi sasa wanadhaniwa kuyakimbia makazi yao, wakiwemo milioni ambao wamekuwa wakimbizi wa ndani. Msemaji wa shirika la kuwahudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR Matthew Saltmarsh amewaeleza waandishi wa habari mjini Geneva kwamba kasi na kiwango cha wimbi la mgogoro wa wakimbizi ni cha kushangaza katika nyakati hizi.
Nam, baada ya taarifa yake Silvia Mwehozi, tunaendelea kuangalia athari ya vita vya Ukraine ambavyo inazidi kuonekana huku baadhi ya raia wa Urusi waliokimbilia katika mataifa ya Ulaya sasa wanachukua hatua nyingine ya kutaka kuukana uraia wao. Wanasema kinachofanywa na Rais Vladimir Putin nchini Ukraine ni uhalifu wa kivita ambao wanataka kujitenga nao. Mwandishi wetu Silvanus Karemera aliyeko nchini Sweden ametutumia ripoti ifuatayo.
Roman Sukanov ni raia wa Urusi ambaye anaishi katika mji wa mwambao wa magharibi nchini Sweden wa Gothenburg. Sukanov alifika hapa miaka 10 iliyopita kama mkimbizi wa Urusi. Miaka 2 baada ya kuikimbia nchi yake, Rais Putin aliliteka eneo la Crimea lililoko katika mwambao wa kaskazini wa Bahari Nyeusi mashariki mwa Ulaya na kulifanya kuwa sehemu ya Urusi. Sasa Urusi inapigana vita nchini Ukraine. Roman Sukanov anasema hii inatosha na ameamua kuchukua hatua zaidi ya kuukana uraia wake wa Urusi na kuwa raia wa Sweden kwa kubadili majina yake na kuliacha jina lake la Kirusi.
Because I don't want to be associated war crime.
Kwa sababu sitaki kuhusishwa na Rais Putin na vitendo vyake vya uhalifu wa kivita, na ndiyo maana nimeamua kuanza mchakato wa kulibadili jina langu na kuachana na uraia wangu wa mwanzo na kujipanga na uraia mpya, kwa sababu miaka iliyopita Warusi wote walihusishwa na vitendo vibaya, na safari hii nina wasiwasi kwamba ninaweza kuwa kwenye shutuma kama hizo zinazofanywa na nchi yangu za kufanya mauaji na kupoteza maisha ya watu wasio na hatia.
Millions and kids.
Sweden ni moja ya nchi zinazoendelea kupokea wakimbizi wa Urusi na Ukraine kupitia nchi jirani za Norway, Denmark na Poland. Wiki iliyopita lilifanyika tamasha la wanamuziki maarufu nchini Sweden katika mji mkuu wa nchi hiyo Stockholm, kwa ajili ya kukusanya pesa za msaada wa wakimbizi wanaoingia. Wakati huo zilitolewa shuhuda mbalimbali za kile kinachoendelea nchini Ukraine.
Yeah, a little more since yesterday.
Kuanzia jana najaribu kupiga simu ili kuzungumza na ndugu zangu niliyowaacha Ukraine.
Lakini simu haipiti. Inawezekana wamepata matatizo au pengine simu imeisha umeme, kwa sababu hali ni ngumu. Hakuna maji, hakuna umeme wala chakula. Kwake Sukhanov anasema hakutegemea hali hii kutokea, huku lawama zote akizielekeza kwa Rais Putin wa Urusi.
I think it's terribly.
Ni uhalifu mbaya wa kivita na ni vigumu kuamini, na si kwangu pekee, isipokuwa tu kwa Warusi wote ambao wanaendelea kuwa na aibu kila pande za dunia. Mama yangu anaishi Marekani, lakini nusura moyo wake usitishe mapigo alipopata taarifa ya kuanza mapigano haya. Rais Putin anataka kurejesha eneo la shirikisho la zamani la Urusi kwa gharama za maisha ya watu wasio na hatia, lakini hakika hatofanikiwa.
Get all countries which left collapsed back.
Kwa upande mwingine, serikali ya Sweden tayari imetangaza 2% ya pato jumla ya nchi hiyo kupelekwa moja kwa moja katika wizara ya ulinzi kutokana na kuimarisha usalama wa nchi hiyo ambayo imeonya mara mbili na Urusi dhidi ya kujiunga na shirika la NATO. Silvanos Karemera, DW, Gothenburg, Sweden.
DW tunavuma kwa kishindo.
Ni saa 12:15 kwa saa za Afrika Mashariki. Kumbuka makala tulizokuandalia jioni ya leo ni Mbiu ya Mnyonge pamoja na Sema Uvume. Shirika la haki za binadamu la Human Rights Watch limelituhumu jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwakandamiza wanaharakati na waandishi habari kwenye majimbo ya Kivu ya Kaskazini na Ituri yaliyoko chini ya sheria ya kijeshi. Shirika hilo limewataka wadau wa kimataifa wa Kongo kulaani hadharani ukandamizaji unaoendelea Kivu Kaskazini na Ituri. Zaidi na Salehe Mwanamilongo.
Taarifa ya Human Rights Watch iliyotolewa leo imesema miezi 10 toka kutangazwa kwa sheria ya kijeshi, jeshi linawakandamiza waandamanaji wa amani kwa kutumia nguvu iliyopitiliza. Jeshi la Kongo limetuhumiwa pia kuwakamata kiholela na kuwafungulia mashitaka wanaharakati, waandishi wa habari na wanachama wa upinzani kwenye majimbo ya Ituri na Kivu ya Kaskazini. Human Rights Watch ilichunguza visa 20 vya watu kukamatwa kiholela, vitisho, kupigwa na kesi za ukiukaji wa sheria. Mojawapo ni kile cha vikosi vya usalama kumuua mwanaharakati wakati wa maandamano. Mumbere Ushindi mwenye umri wa miaka 22 alipigwa risasi tumboni na polisi walipokuwa wakitawanya maandamano ya kupinga ukosefu wa usalama huko Beni. Kijana huyo alifariki muda mfupi baadaye kutokana na majeraha ya risasi. Ushindi ni mwanaharakati wa tatu wa kundi la vijana wanaopigania mageuzi Lucha kuuawa na vikosi vya usalama huko Beni katika kipindi cha miaka 3. Wanaharakati 13 wa Lucha ambao walikamatwa Novemba 13 huko Beni wakati wa maandamano ya amani bado wapo kizuizini na wanakabiliwa na kifungo cha kuanzia mwaka mmoja hadi 3 jela. Thomas Fessy, mtafiti mkuu wa shirika la Human Rights Watch kwa Kongo, amesema sheria ya kijeshi haijamaliza ukatili, lakini inakandamiza haki za watu za uhuru wa kujieleza. Promesse Matofali, mbunge wa chama cha upinzani cha Ensemble kutoka jimbo la Kivu ya Kaskazini, ameitaka serikali kusitisha sheria ya kijeshi iliyoko hivi sasa kwenye majimbo ya Kivu na Ituri.
Wanabunge fulani fulani wamewekwa gerezani kwa sababu waliweza leta mafikiri yao kufatana na vitu namna vinavyoendeka kwenye hiyo etat de siege. Ni kwamba tunaendelea kuonesha wakubwa wa Kinshasa ya kuwa inaomba hiyo kitu kuiondoa na kurudisha vitu kama kawaida.